Kuhusiana na hii mambo ya masuala ya finance bill ambayo imeleta changamoto sana. Nyinyi kama wanabunge wa Bunge la Mwananchi Rongai, mnaisupport ama maoni yako ni yapi?
Kusema kweli, hii mambo ya finance bill ni kitu ambayo mwananchi wa Kenya hataki kusikia. Bwana Matthew, ukikumbuka kwamba tumetoka wakati wa corona, tukakuja mafuriko, tukakuja nzige, tukakuja election, tumepigwa na vita mingi sana ya kifedha, na saa hii sasa hatuna pesa yoyote ambayo tunaweza sema kwamba tunastahili kuongezewa. Ile shida ambayo tunauliza, kwa nini serikali ya UDA ina focus sana kwa mambo ya pesa isipokuwa mambo ya barabara?
Okay.
So sisi kama bunge la mwananchi Rongai Kajiado, sisi tunasema kwamba finance bill iweze kuangushwa yote, hakuna mambo ya kupondaponda. Sisi tunataka hiyo kitu iangushwe yote kesho, wabunge wasijaribu. Na kama wewe ni mbunge ukijaribu kupitisha hiyo, basi ukae parliament umalize tamu yako.
Lakini jana tuliona rais akiwa na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza ama wale wabunge wa UDA wakisema kuna vipenge zingine ndani ya finance bill ambao wametoa kama ile tax ya mkate za magari. Wewe maoni yako ni yapi?
Mtu mambo ya pesa kwa mambo ya serikali ni document. Mambo ya kusema kwamba ati wamepunguza, wamepunguza na document gani? Ni document gani niko nayo sasa naweza sema kwamba walipunguza?
So uamini?
Mimi siamini sababu sina document ambayo inaonyesha kwamba walipunguza.
Huyo ni Speaker Peterson Obegi, Bunge la Mwananchi. Mwingine mwenye kwa majina tafadhali.
Kwa majina najulikana kama Protas Wanjala Nyongesa, MCA mwenyewe.
Yes. MCA, wewe unaunga mkono finance bill?
Kitu ninafaa kusema, hatutaki kusikia mambo ya kusema kuunga, wacha kuunga, na hatutawahi waamini. Hatuwezi tuka kuentrust power to guard our ships, alafu wewe unaanza kusema saa zile tunakushika ndio unasema ati unataka kugeuza. Unageuza nini? Hapo hatuamini na hatutaki kusikia. Waangushe kila kitu, waangushe kila kitu, na kama kuna mwenye anajaribu kujificha hapo nyuma, kwa sababu kuna remote control State House na robots ndani ya parliament, tutafagia yote, na tunaanza hivi sasa. Tutangojea wakijaribu hiyo kesho, tuko hapo kuandamana na tutaweza kuingia pale, tuhakikishe watoke wote.
So unaungana na wale wanasema reject finance bill?
In fact, hatuwaamini. What I mean is that we don't trust them. We cannot get you. Umefanya vitu mbaya, alafu sasa saa hizo ndio unaanza kusema una delete. How do we know? How do we trust you? We can't. Wapeleke hizo vitu zote nyumbani, hata kuna tutumie ile the old one, kwa sababu hii tuliwashika tu wakiwa wanasema, saa ile waliona pressure ya wananchi ikazidi, ndio wakaanza kusema sasa wanataka wageuze, ati wa delete nini, wana delete nini, na wameenda kujificha peke yao. Hatuamini, hatuamini hiyo kabisa.
Asante sana. Mtu mwingine ambaye ako na maoni ama ungepea mzee kwanza, pea mzee kwanza alafu pea mzee aongee kwanza alafu utanini baadaye.
Hamjambo, naitwa Harrison Haile.
Yes.
Tunashukuru kwa kukuja kwako. Hiyo bill tunakataa. Wakenya wamechoka mahali tumefika, maana ile ushuru inapandishwa kila siku, hatuoni ile kazi inatufanyia.
Kabisa.
Sio barabara, mahospitali hakuna dawa, mashule wanalia, mashule ya sekondari wanalia kila siku, wanakataza chakula. Juzi ulikuwa karibu watoe ile pesa ulikuwa ya kupeleka mashule huko sehemu za jangwani kama sehemu za Turkana, Samburu, Marsabit, huko yote, lakini bunge ikakataa. Hapo tunawaunga mkono. So hiyo bill ianguke na mbunge wetu atapitisha, tuko na yeye 2027. Asante kwa hayo machache.
Mwenye atajaribu kuipitisha ni kuanguka direct.
Kabisa.
Sawa.
Haya, jambo sana wananchi, ningependa kusema sisi kama vijana tunakataa, sisi kama vijana tumekataa na tunakataa this finance bill. Hii finance bill ni ya wizi. Serikali ya Ruto tangu ingia hapo miaka 2 hakuna kitu imefanya, na kitu wanaendeleza na serikali ya Ruto ni wezi. Ndiposa tunasema kama vijana, ifikapo kesho tutasimama kidete pale mjini hapa Rongai. Tunaomba sisi kama Nyinyi kama vijana na wazee, tushikane mikono pamoja, tutembee pamoja, twende pale kukataa uwizi wa Ruto na serikali yake. Tunasema hatukubali. Kwa nini? Wazazi wetu wanateseka, wanafunzi shuleni wanateseka, vijana wanateseka, hakuna kazi, hakuna barabara, hakuna madawa hospitalini. Tunaomba kama wananchi tusimame pamoja, tusimame videte, wazee kwa vijana, wamama kwa wasichana, tuweze kuangusha katiba, finance bill. Asante sana.